Cha kupoteza. KMC afungwa anashuka daraja, asifungwe anashuka daraja. Sasa anapoteza nini? Lazima atoe game tough. Kwanza niwapongeze sana Yanga, hajapata hata majeraha, wangeweza hata kuwaumizia wachezaji. Yeah.
Lakini wanasema hizi ndio mechi za kina Shua Boy hizi. Lakini watu wanaingizwa mwishoni kabisa.
Sikiza, kiufundi ni mechi ya alama tatu. Kiufundi sio mechi ya Shua Boy, sio mechi sio ya Buba. Kiufundi ni mechi ya alama tatu kwa sababu uko kwenye mbio za ubingwa, zibaki mechi 9 mpaka sasa hivi. Ina maana kama Yanga akileta masiara akataka goli 20 akapoteza, kipi bora? Utafute goli 20 upoteze alama tatu, au utafute goli moja upate alama tatu na clean sheet juu. Good, good kabisa.
Tafuta goli moja.
Goli moja alama tatu, unalinda timu endelee kupumzika. Timu imechoka blaza. Kuchomoa goli mbili za mnyama kwenye uwanja wenye matope sio kazi rahisi. Wamepambana sana wachezaji wa Yanga, wamechoka.
Bwana Allan Okello kiwango alichokionyesha kwenye dabi anakuja kung'aa tena kwenye mechi hii back to back bwana.
Starboy Allan Okello tutamwimba sana. Na Allan Okello ni mtamu akicheza katikati guys. Akiwa kati ule dogo ana vitu vyake. Kwanza hatumii nguvu sana, anatumia akili. Niwapongeze sana waliomleta Allan Okello Tanzania. Especially Engineer Hersi ana jicho la kiufundi. Mwanangu, ili goli la Allan Okello limerudisha Yanga kwenye mbio za ubingwa, kwa sababu kama angesare leo Yanga angeongeza pressure ya ubingwa. Kwa hiyo nimpongeze sana aliyemsajili Engineer Hersi, ameleta mchezaji mzuri sana, kawasaidia. Ni aina ya sajili ambazo kiukweli ni A-list material. Allan Okello kwenye ligi yoyote East Africa yanaanza, timu yoyote, acha Tanzania, East Africa anaanza kokote. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri. Sasa Simba nani wa kumweka benchi?
Kule kwenu kule anasikia anakaa benchi.
Ina depend na mpango wa mwalimu. Kama mwalimu hautaki magoli mengi, unataka magoli machache, hautaki assist nyingi, unaweza kumweka benchi, lakini unyumbulifu wake hakuna timu ambayo itamani kuwa naye.
Allan Okello.
Allan Okello kaibeba timu. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kuna watu wanachanganya kati ya Allan Okello na Chama. Magoli ya Allan Okello yanaipa timu alama tatu.
Magoli ya Chama
Yanatusaidia nini?
Magoli ya
Haya, ngoja ngoja taratibu. Heshima anapata Simba, anapata Chama lile goli lake.
Chama.
Sasa maana tunafaidika nini kutajwa?
Lakini pia Simba sinatajwa ndani.
Ametupa alama tatu. Yaani utamu wa goli likupe alama tatu ndo unaimbwa vizuri. Goli ile hapa la Allan Okello limewapa Yanga alama tatu. Kuna goli tamu kama hilo jamani? Haya, wewe unapostiwa ni maana ni Chama anaandaa njia zake za mikataba mipya, atukamate kooni atubabue. Sasa kuna nini hapa? Chama ni kama Mbappe Madrid, magoli unayoyafunga haisaidii timu kupata alama tatu. Ina maana wewe pale unatengeneza profaili yako kwenye mikataba, washike watu makende wakamue. Yeah. Sasa unasemaje? Kwa sababu unafunga goli la kwenye kioo. Kacha. Sio piga hivi. Apiga hivi. Hilo goli limetusaidia nini?
Mnaimbwa kimataifa huko.
Nani anaongoza ligi?
Yanga.
Sasa ina faida gani? Pale angepaswa baada ya Yanga kuchomoa Chama arudi kambani tena. Apige hata goli la kisigino, atupe alama tatu.
Kweli, lakini
Nisikilize, hii vita ni alama tatu, sio ya magoli kwenye video. Sisi tuna msimu wa 4 hatujabeba ubingwa. Na ile mechi kama tungepunguza gepu, I swear to God, tulikuwa tunakimbilia ubingwa.
haya.
Yanga amechoka akapata alama tatu hapa. Yanga aliyechoka na dabi kuchomoa goli mbili kapata alama tatu.
Na Simba aliyochoka sana cheza huko.
Sasa tunacheza kule, lolote linaweza likatokea.
Kuangalia matokeo.
Bila. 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 Mimi niko biki Simba akifunga tu inagonga simu ala. Mimi shabiki wa Simba, nishindwa kufuatilia timu yangu. Kwa hiyo ni mechi ambayo kiukweli mimi hichi kilichotokea nilikitegemea. Mashabiki wa Yanga ndio watoe tu pressure. Uongozi wao uko makini. Uongozi wa Yanga uko makini sana. Kama ikionekana haya matokeo ya leo, chanzo ni kocha atamtoa. I swear to God, kesho alioni jua akiwa kama kocha mkuu wa Yanga. Kama ikionekana chanzo ni kocha. Lakini hebu niambie, kabla tujamchambua kocha, Depu kapaisha juu mara ngapi?
Mara nyingi.
Kama mara mbili. Haya, niambie nafasi ngapi zimekosekana pale mbele? Kwa hiyo naweza nikasema kocha kajitahidi katimiza majukumu yake, lakini ana kazi ya kufanya kwenye uwanja wa mazoezi kurekebisha yale makosa yasijirudie. Yanga wakiona kocha hafai watamwacha. Wale sio watu wa kukurupuka, I swear to God. Sio watu wa kukurupuka.
Kwa hiyo kwani huu ni wakati sasa kumwacha
Yanga hata wamwache kocha sasa hivi, Yanga bingwa. Wamwache leo, Yanga bingwa. Yanga timu wanayo, wameitengeneza, afu mechi zilizobaki ni mkate wa boflo na juice.
Ndogo.